Wizara ya Afya inaendelea kuweka juhudi kuhakikisha kuwa visa vya maambukizi ya korona nchini vimepungua. Hata hivyo, kulingana na wizara hiyo, bado virusi vinaendelea kusambaa nchini, Nairobi ikiathirika pakubwa. Katika muda wa chini ya saa 24 zilizopita, watu 62 walipatikana na virusi hivyo nchini, na sasa jumla ya watu walioambukizwa ikiwa watu 1348.
Out of these positives, 59 are Kenyans and 3 are foreign nationals. In terms of gender, 45 are male, while 17 are female.
Kaunti ya Nairobi ina visa 23 huku ile ya Mombasa ikiwa na visa 16 hii leo. Kaunti ya Kwale ikiwa na visa 8, kaunti ya Kajiado ikiwa na visa 6 huku kaunti ya Kitui ikiwa na visa 3.
Hii shughuli ya testing na kupelekwa kwenye quarantine au kwenye hospitali kutibiwa ukiwa COVID positive, gharama hiyo italipwa na serikali. Kwa hivyo hakuna haja kuogopa ya kwamba utaingia gharama kubwa ukipatikana uwe COVID positive.
Aidha, serikali imefichua kwamba kuna wagonjwa wa COVID-19 ambao hawajapatikana na kufikishwa hospitalini kwani walikaidi maafisa wa afya na kuwapa nambari za simu ambazo hazifanyi kazi baada ya kupimwa, na huenda wakatangamana na watu zaidi.
We have noted a disturbing behavior and a dangerous one at that. This pertains to persons giving false contacts during targeted testing.
Juhudi za kuhakikisha kuwa kufuli ya uchumi nchini imefunguliwa au hata kulegezwa sasa ikitilia shaka hali itakavyokuwa, kwani huenda maambukizi yakaongezeka kwa kasi.
I want to remind you that when we gave the figure of 10,000 for April, that was based on the fact that we would undertake no intervention. But remember, we did a lot. We closed schools, we closed churches, we stopped all gatherings. Then we also had the curfew in place.
We pledge that we will continue to work together even as we approach the difficult decisions we have to make. We will do as we have been advised, enhance and improve our communication.
Huku visa vya virusi vya korona nchini vikizidi kupanda kila kuchao, serikali sasa inasema ipo mbioni kuhakikisha kwamba imesitisha msambao wa virusi hivyo, huku upimaji wa hadhara ukishika kasi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.